UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Ukijibiwa hivyo utapenda? Unachunga hisia ambayo kwamba amekufuata na haja. Muraatu almashair, muraatu almashair. Mtu kwa kufuata na haja yake na shida jambo fulani, nimekwama kodi, wewe umekaa tu bwana, ufanye kazi yoyote, tafuta kazi. Ukijibiwa wewe jibu hilo, utapenda? Man ahabba an yuzahazaha anin nari wa yudkhala aljanna falitudrikuhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billah wal yawmil akhir waliyati ila nnasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi. Muraatu almashair, kuchunga hisia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yoyote ambaye kwamba anataka kuwekwa mbali na moto na aingize peponi, yamkute mauti yake hali ya kuwa na muamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Jambo la pili, waliyati ila nasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi, awatendee watu mambo ambayo anapenda kutendewa. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri kwa kuchunga hisia zao. Waambieni watu maneno mazuri kwa kuchunga hisia zao. Muraatu almashair. Una mke zaidi ya mmoja hivi, huyu unayemwacha kalmuallaka, unachunga hisia yake? Unachunga hisia yake? Walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmuallaqa. Hamtoweza nyinyi kufanya uadilifu kwa wanawake hata mkikupia katika mambo mawili, kupenda na jambo la ibada ya usiku. Huwezi kufanya uadilifu kwa mwanamke zaidi ya mmoja. La adalata fi sarir, la adalata fi sarir, hakuna uadilifu kitandani mwanamke zaidi ya mmoja. Kwenye kupenda huwezi kuwapenda wake zako wote sawa, lakini kuna mambo yanataka uadilifu, zamu zako ziwe sawa kwa kuchunga hisia ya mke mwingine. Fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema msipondokee ukamilifu wa kupondokea ukamwacha mke mwingine kama muallaqa, kama mwenye kutundikwa, hajui mimi ni mke wa mtu au si mke wa mtu, kwa kuchunga hisia yake. Unachunga hisia yake. Una mke zaidi ya mmoja, umemili upande mmoja, huyu mke mwingine unachunga hisia yake, utafufuliwa na upande mmoja umemili, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye hakuwa mwadilifu kwa wake zake atafufuliwa washakuhu maila, na upande wake mmoja umemili upande mmoja. Muraatu almashair. Unamfitinisha mtu na mkewe, mtu na shekhe wake, mtu na rafiki yake, mtu na jamii yake. Je, unachunga hisia zao hawa watu walikuwa wanapendana kiasi gani? Au wewe unajiita bingwa wa fitna? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ala akhbirukum bishirarikum? Qalu bala ya Rasul Allah. Qal almashauna bin namima almufsiduna baina alahibba albaghuna lilburaa al'anata. Muraatu almashair, kuchunga hisia. Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, je, nikwambieni muovu wenu zaidi ni nani? Wakamwambia, kwa nini usituambie ya Rasulullah? Mtume Muhammad akamwambia, almashauna bin namima, wale wenye kazi ya kufitinisha watu. Unachunga hisia ya unawafitinisha. Bwana, una habari fulani anakusema sana. Naqlu alkalami biqasdi iqa'i alfitna an-namima, kugurisha maneno kwa lengo la kutusha fitna. Unawagombanisha watu, unachunga hisia zao, mahusiano yao, mtu na mkewe, unachunga mahusiano yao. Bwana, una habari mume wako ongozi mke wa pili, hata kama ni kweli, uwezi uone kama unatusha fitna. Almufsiduna baina al-ahibba, wenye kufitinisha watu ambao wanapendana. Albaghuna lilburaa al'anata, wanatakia watu ambao wametakasika, wako vizuri katika mahusiano yao, wanawatakia shida na mashaka. Unachunga hisia zao. Tuwe makini na watu kama hawa ambao kwamba wanaharibu mahusiano kwa kutokuchunga hisia zetu. Wala tuti kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Allah subhanahu wa ta'ala amekumwambia Mtume Muhammad, wala tuti kulla halafin mahin, usiwe na kawaida ya kumtii yule mwingi wa kuapia, wallahi nimemuona mkeo na bwana.
Wallahi fulani anakusema. Usio na kawaida ya kuwatii watu wa aina hii. Halafin mahin, mahin ni mtu ambaye mwenye kudharauliwa, ana thamani mbele za watu. Usio na kawaida ya kuwatii watu hawa. Hamazin masha'in binamim, ay ayyad, ni mtu mwenye kutiatia watu aibu, mtu mwenye kutiatia watu dosari. Walaysa almu'minu billaani wala ta'ani wala alfahishi wala albadhi'i. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuwa muumini wa kweli ni mwenye kulaani laani watu, mwenye kutoboa toboa, mwenye kuvunja vunja heshima za watu, mwenye kufanya fahisha, uchafu, zinaa, liwat, kunywa pombe, yote fahisha. Albadhii, mwenye mdomo, mwenye maneno machafu, ndio hamaz, mwenye kutiatia aibu watu. Mashai binamim, mwenye kutembeza fitna. Kuna watu wanajisifia sasa, mimi bwana, si ndio fitna mjini hapa. Sisi tukiamua kusema ukai ukai, unachunga hisia ya mtu na mge maneno hayo. Muraatu almashair. Mannai lilkhair, mtu huyo ana kawaida kuzuia sana khairi. Mu'tadil, mwenye kuchupa mpaka katika maasi. Athim, mwingi wa madhambi. Unachunga hisia. Wewe unajiita kiwembe kwa wake za watu, mimi wake za watu situmii nguvu. Unachunga hisia ya mumewe. Muraatu almashair. Ukiwa mtu situmii nguvu, unachunga hisia yake, kama huyo mtu yuko katika mahusiano na mumewe, mimi situmii nguvu. Unachunga hisia. Muraatu almashair. Man zana bimra'atin mutazawwijin udhiba fi qabrihi bidisli adhabi hadhihi al-umma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man zana bimra'atin mutazawwijin, mwenye kuzini na mke wa mtu, mwenye kuzini na mke wa mtu, udhiba fi qabrihi binisfi adhabi hadhihi al-umma, ataadhibiwa katika kaburi lake kwa nusu ya adhabu ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unachunga hisia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, ifu an nisa'i nnasi ta'ifu nisaukum, jichungeni na wake za watu na wake zenu watajichunga. Manake manzana zunia bihi walau bihitani darihi, mwenye kawaida ya kuzinizini atazuniwa, ataziniwa na yeye hata katika ukuta wa nyumba yake. Ifu an nisa'i nnasi taifu nisaukum, jichungeni na wake za watu na wake zenu watajichunga. Muraatu almashair, unachunga hisia. Wewe mwenye kubomoa watoto wa watu, bingwa wa zinaa, unachunga hisia ya kaka yake yule binti, unachunga hisia ya baba yake yule binti, unachunga hisia ya mama yake yule binti. Muraatu almashair, jambo hilo sio zuri. Chunga hisia za watu, chunga hisia za watu. Kijana mmoja huyu alikuwa katika foolish age, alikwenda kwa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ata'dhanu li fi zina? Ya Rasulullah, au fi riwaya ya Nabii Allah, ata'dhanu li fi zina? Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, naomba ruksa ni kazini. Fasaha nnasu, watu wakapiga kelele. Masahaba walikuwa waona maskhara mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuleta maskhara na kubadilisha jina muda wote. Fasaha nnasu, watu wakapiga kelele. Mtume Muhammad akamwambia, mahlan mahlan, tulieni, qaribuhu qaribuhu, mleteni mleteni. Mtume Muhammad akamuuliza swali la kisaikolojia, swali la akili, atuhibbuhu li ummik, je, hiyo zinaa unaipenda kwa mama yako? La ya Rasulullah. Kadhalika nnasu la yuhibbunahu li ummahati, vile vile watu hawapendi mama zao kuziniwa. Atuhibbuhu libnatik, unaipenda zinaa kwa binti yako? La ya Rasulullah, hapana. Kadhalika nnasu la yuhibbunahu libanatihim, vile vile watu hawapendi zinaa kwa mabinti zao. Atuhibbuhu li ukhtik, unaipenda hiyo zinaa kwa dada yako afanyiwe? Qala la ya Rasulullah, hapana. Kadhalika nnasu la yuhibbunahu li akhwatihim, vile vile watu hawapendi dada zao kuziniwa. Kwa hiyo unapomzini mtoto wa mtu unabomoa hisia ya wazazi wake, watu wake wa karibu. Muraatu almashair, upande wa kusaidiana. Mtu kwa kufuata upo katika position fulani, nisaidie kupata kitu fulani, unashindwa kumsaidia na uwezo wa mali unao wa kumsaidia. Ndugu zangu, tusaidiane kwa Kuchunga hisia baina zetu, tusaidiane kwa kuchunga hisia baina yetu. Una uwezo, msaidie mwenzio, kwa sababu hana uwezo. Ichunge hisia yake ya kutokuwa nacho.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.